Mchungaji.
Nakupata hapa.
Bwana asifiwe.
Amina, habari za huko?
Nzuri huko hewani hapa tunataka utuambie kazi ya injili huko Kisarawe, umwambie msikilizaji wewe ni nani na utuambie kwa ujumla changamoto mnazokutana nazo wachungaji huko vijijini.
Kwa jina naitwa Linus Kilienyi, ndio mchungaji niliyokuja huku, nimeletwa.
Ndio.
Lakini nilipofika huku nimeona Kisarawe jinsi changamoto zilivyo.
Ndio, ndio.
Na nikakutana na mambo ambayo nilikuwa sijawahi kuyaona toka nizaliwe, lakini nimekutana nayo huku.
Ndio.
Cha ajabu nilichokiona, nilikaribishwa kwa nguvu za ajabu za mapepo.
Ndio.
Nikamshangaa Mungu, nikasema haya ni mambo ya ajabu ambayo sijawahi kuyaona. Lakini nilipoingia tu
Ndio.
hapa kijiji cha ambacho labda ni kihifadhi, nimesema huko hewani, sijui redioni,
Ndio.
labda ni kihifadhi. Sasa Kisarawe nilipoingia tu nikakaribishwa. Mimi nimetokea Iringa.
Ndio.
Nimekuja hapa kijiji hiki ni cha wilaya ya Kisarawe.
Ndio.
Nikapelekwa kwenye kanisa ambalo mchungaji amekimbia.
Ndio.
Wakati nimepelekwa pale nikakabidhiwa lile jengo.
Ndio.
Nilikuta washirika wawili pale wanaendelea, lakini mchungaji akasema mimi wito umeisha.
Ndio.
Nikasema kwa sababu wito umeisha, basi ngoja na mimi nimtafute Mungu wangu. Sasa wakati nasema nimtafute Mungu wangu, akanipeleka kwenye nyumba.
Ndio.
Angalau wanionyeshe sehemu ya kupumzika kwa wakati napoanza hiyo huduma.
Ndio.
Nilipoingia kwenye hiyo nyumba nikasema sasa ngoja nichukue angalau maji, nikachota kwenye kisima, maana hamna bomba huko, ni visima tu.
Ndio.
Nikachota maji nikaenda kwenye kuoga.
Ndio.
Nimefika kwenye kule bafuni, kama kawaida najua unapooga lazima uvue nguo.
Ndio.
Nimevua nguo zangu zote, na maji yangu nimechota, nimeweka bafuni, nakuja kutamaki, nachukua sabuni, nataka nichote maji nijimwagie, naona ndoo yote kavu kabisa.
Hakuna maji kabisa.
Yaani hata kidogo.
Sio kwamba ndoo imetoboka.
Hapana, hapana, ndoo zima hata leo bado naitumia.
We.
Ila nilichoshangaa nikajiuliza kitu gani kimetoa. Sasa nilipotoka nje nikabidi nivae nguo nikatafute maji mengine. Lakini niliogopa kutafuta maji mengine, ikabidi ninyamaze kimya, nikaingia ndani.
Ndio.
Nimeingia ndani kwangu kule, akaja paka. Yule paka ndo alinitisha na yeye, na akaja akanishika nguo, kila nikimtoa, yani unafikiri ni mtu likubwa limenivuta, yani nikaa nikisukuma halitaki kutoka.
Paka tu.
Paka, yani kama wasikiaga paka hawa. Kuna paka ambao wako huku sasa, wewe huwezi kuwajua.
Kwa hiyo anakuvuta kabisa.
Yani alinivuta.
Kwa hiyo
Nikasema huyu
kikatokea nini?
Akavuta ile suruali yangu ile akaikatakata pale. Sasa nikasema huyu ataniharibu, maana nilikuwa nami natetea sehemu zangu, unajua sehemu zile za nyeti nilikuwa natetea ile. Nikasema sije akaniharibu kabisa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kukaanza ugomvi pale mimi na yeye. Bahati nzuri nikatoka nje, nikafanikiwa, nikatoka nje nikatafuta fimbo.
Ndio.
Nilipotafuta fimbo yeye kwa sababu alikuwa bado yuko ndani, nikaenda pale nikampiga, nikamuua.
Ndio.
Nilipomuua nikachukua kijembe kilikuwepo nje, nikachimba shimo nikafukia.
Ndio.
Baada ya kufukia akaja mtu pale nyumbani anasema, bwana, ninatafuta mtoto wangu amepotea.
Mtoto tena paka?
Anasema mtoto. Mimi nikamuuliza huyo mtoto gani? Nikamwambia mimi hapa hamna mtoto. Asema kuna mtoto wangu anaitwa paka.
We.
Kwa kweli mimi nilibidi ninyamaze kimya, sikumwambia chochote. Nikamwambia kama huyo mtafute mwenyewe kwako kujua, lakini yule sikumwambia nimemfukia wala nimemuua.
Du. Wachungaji mnakutana na mambo mengi sana. Muda wetu hauturuhusu sana. Haturuhusu sana, lakini msikilizaji kwa sehemu ameshaelewa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. VHM tunakuja huko. Unamwambiaje msikilizaji kwa habari ya kusapoti VHM?
Yaani kwa kweli kama Mungu anavyomtumia mtu yeyote, kama nasikia yuko hewani, aelekeze jicho Kisarawe.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu huku kuna miungu anaita Mwanambago, sijui kuna miungu ya Nyamkela. Hebu waje huku tufanye kazi.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi.
Amina.
Jamani, mmesikia kazi ya Kisarawe. Na ni machache, muda tu hautoshi, na wachungaji wengi kila mtu ana namna alivyokutana naye kule.
Sasa tunaelekea Kisarawe.